Huyo Rose ndiye alifanya tukosana na nyinyi, na vile sasa hata vile naona ndiye alifanya tukosana na huyo ndugu yangu mkubwa, na sasa vile naona yeye tena amekuja hapo kuwapatia maneno ndio tukosane tena.
Ako hapa kwa ajili ya ajali.
Ndio hiyo, lakini yeye, ngoja.
Ni vizuri
Mimi last time mimi nimemuita kwa mpasta wangu ili tukae chini tusuluhishe ile maneno ilikuwa, akaruka. Sasa hiyo inamaanisha ya kwamba sasa yeye amekimbia hapo kwa sababu anajua chenye alinifanyia amekimbia.
Hayo yote.
Lakini akipata nafasi atakuja.
Na umbali nayo juu ilikuwa faa kidogo. Nao tena tukafikiria tukasema labda nayo itaweza mchukulia yenyewe juu ni ajali kuwa inatarajiwa kama itaku, lakini pati nayo tunaendelea kumsubiri mahali atatokea.
Itakuwa.
Hadi saa hii bado hata simu tangu siku hiyo mawasiliano naona ichaenda through, lakini nao tunaendelea kumwombea.
Nyinyi mnamwombea tu. Hiyo ni baraka. Mam, hayo maneno unayasikia aje? Kijana yako mmoja ameumia na mwingine hajafika.
Sasa hiyo endugu omwana ogo omonene naumia, endugu yaye enke njanya goika korwa eria aumia, nki orakwane ase aywo.
Inche ndairaneri ng'a korwa achicha, eratoke omobe saitani omoikaranseire,
Tangu akuje ataweza kuwa saitani amemzingira.
kobua ngoteba ng'a tiga Nyasaye amwagate,
Naye mama anasema Mungu anamwombea mazuri,
airane nse ase Yeso Kristo,
Mungu amwekelee, amuguse,
ainyore ng'a inki kegendererete ase chingaki echi.
akumbuke hizi nyakati ni nini inaendelea kuendelea.
Kobera inche bweka na konyora omorugi nki kere ekiya.
Kukaa yeye peke yake na kukaa na familia ni nini iko mzuri mbele yake.
Ekero bang'orokera bare na Rose,
Wakati waliandamana na Rose,
ngaitaba ng'a mbuya mono omwana one onyorire omorugi.
wakati mama yake aliwaona na dada yangu Rose, nayo mama alifurahi akasema kijana yake naye amepata mpenzi.
Nkoiraneria Rose omwana one ogenderere igo igo igo,
Anarudia Rose akae na hiyo moyo ako nayo.
na omoyo oywo abwo eh. Nonye ebibiria egoteba ng'a arende mono keria abwate,
Hata Biblia inasema achunge sana kila ambaye ako nayo mkononi,
taminchoriwa.
asinyang'anywe.
Bagenderere igo igo na omoyo oywo oywo, mogenderere gonsabera Ezekiel,
Waendelee na hiyo moyo hivyo hivyo, aendelee kuombea Ezekiel,
agwo nse ase chimbaratero chia omonene,
arudi chini kwa mikono ya Mungu,
bagenderere gokora ayare bono iga.
waendelee kutenda yale ako kwa hii raundi ya sasa.
Timbwati amange naro aywo nabwate,
Hana mengi la kusema.
Omonene abasesenie,
Mungu awabariki.
amina.
Aya, kabla sijaendelea sana, acha nikuulize mam. Vile Ezekiel amekuwa na kale kasichana wakizunguka akisema oh, anakataka anakufanya nini. Hiyo habari iliwafikia huku nyumbani? Na vile okay, iliwafikia, najua iliwafikia. Na vile iliwafikia nyinyi kama watu wa familia, iki happen na Ezekiel atake kuleta kale kasichana huku nyumbani, mtakakubali?
Agoteba ng'a Ezekiel omorugi oyo iga abwate okogera bono babwate omososo, aise gocha nere na Rose babe amo, efamilia mwanche abanto aba bamenye amo. Aya, okoiraneria.
Inche oyo narorire nere oyo mbwateee Rose,
Mama anasema mwenye ako nayo ndiye anajua.
nere omonene one.
Huyu anaitwa Rose ndio mkubwa wake.
Okay. Yeye anajua Rose peke yake.
Anajua Rose.
Mama unajua kumaliza maneno. Bwana Siko, nimeuliza maswali mengi mawili matatu.
Kuna jambo lingine labda ungetaka kuzungumza?
Mimi sina jambo lingine, ni ile kushukuru. Na yale tumeongea siku ya leo, tutaendelea kuyafuatilia. Na tunaomba Mungu aendelee kuweka hii familia pamoja. Hatutaki kuona tukiwa mbali mbali.
Kwa mbali mbali.
Hata Ezekiel hatuwezi sema ati tumemkataa, lakini vitendo yake ndio tumekataa. Hayo matendo tutaangalia vile tutakaa chini tuongee, Rose warudiane jinsi walivyo. Sisi tunapenda Rose, tunapenda watoto yake, tunapenda watu ya kwao Rose. Hata saa hii tuko na ndugu yangu hapa, alikuwa hata hakuwa na, aliona Rose yako na ubaya kwa familia, lakini kwa saa hii nimeona ndugu yangu amerudi chini na ameanza kuona kweli Rose ni mtu wa watu. Na Rose tunampenda. Hata mama anasema Rose ndiye anajua.
Sasa vile umesema Ezekiel apigiwe simu, ni ukweli kweli kabisa apigiwe simu?
Ikiwezekana, kama ikiwezekana tutakuja kuongea, lakini mimi kwangu nilikuwa naona apigiwe simu, aambiwe wageni wako hapa, naye mahali yako, naye ataweza jihukumu peke yake kama Rose yule alikuwa anasema ni mbaya, amekuja, na mimi ni ndugu yake wa kuzaliwa naye hajakuja. Sasa si atajifikiria, aanze kujirudia.
Ajifikirie mwenyewe. Wow. Julius, unaungana mkono hapo na ndugu yako?
Yes. Kabisa.
Kabisa.
Juu sasa.
Na ni nani atapigia Ezekiel? Maana si mimi.
Ni ndugu yake huyu walikuwa na wanahusiana naye. Walikuwa na uhusiano na yeye, ndiye ampigie na aone kweli Rose ameanza kujulikana nyumbani ama na ameona Rose hakuwa na ubaya. Na atasikia sasa kama huyo ndugu yangu tulikuwa naye pamoja ameanza kuona, na ataanza kujiangalia aone kweli familia imeanza kuona kitu fulani.
Wow. Julius, uko na credit ama tutafute?
Labda tutaweza tafuta credit.
Uko na credit?
Naona si yangu.
Ndio hatuwezi piga.
Oh, ai,
Unaweza piga na yako? Aha.
Kuna hii tutaweza call.
Akipiga na hiyo atashika. Singewekea huyu credit ndio ashike kwa sababu anasikizana na yeye.
Ni sawa, hata hii itakuwa.
Nauliza. Kwa sababu wasikizana na huyu mgonjwa, si uwekee huyu credit kwa sababu anasikizana na huyu sana.
Unajua alisema the other time, alisema wewe hataki kuja kwako juu ulikuwa na kuna kitu ulikuwa unaenda kufanyia Rose, ulikuwa unaenda kumlipia school fees kabla upate accident, si ndio?
Yeah.
Sasa hiyo kitu ilimkasirisha sana. Ndio maana hakutaka kutokea. Sijui kama mnajua hiyo. Julius, mnajua hiyo?
Ya
Hiyo ndo Rose yeye alisema. Nani Julius, si Julius, Siko alikuwa anaenda kumlipia school fees watoto. Bahati mbaya akapata accident. Sasa kwa hivyo wacha tutumie simu yako. Uko nayo?
Kuna Sawa, haina shida.
Tunaweza weka credit, haina shida. Sawa? Sasa tufanye kuweka credit. Bella, nafikiri utakati kidogo, tuweke credit kwanza. Then tutampigia. Sawa? Ha? Okay. Yes guys, credit imepatikana and ndio tunampigia sasa. Siko ni utaongea na yeye ama ni Julius?
Julius.
Julius, sawa, chukua simu ongea na yeye. Sijui sasa kutaenda aje hapa.
Hello.
Hello.
Yes.
Blatanga yore.
Swahili.
Hello.
Niko Nairobi. Niko Nairobi.
Uko Nairobi? Tuko na Rose leo hapa. Hello.
Eti Rose.
Rose yako hapa nyumbani.
Rose mgani?
Rose mke wako
Anafanya nini nyumbani?
amekuja kututembelea juu alipata ripoti ndugu yako aliumia, alipata ajali. Hata ingalau kama myuko pamoja, lakini yeye ameguswa na roho akuje kumwangalia vile aliumia. Hello?
Nakusikia.
Sasa alikuwa anataka kujua kama wewe uko na ripoti, lakini alisema alijaribu kukutafuta na akaona hukuwa unachukua simu.
Kwanza wewe, kwa nini unaona mnataka kunikosea? Kwa sababu huyo huyo Rose ndiye alifanya tukosana na nyinyi. Na vile sasa hata vile naona ndiye alifanya tukosana na huyo ndugu yangu mkubwa. Na sasa vile naona yeye tena amekuja hapo kuwapatia maneno ndio tukosane tena.
Ako hapa kwa ajili ya ajali.
Ndio hiyo, lakini yeye, ngoja.
ni vizuri
Mimi last time mimi nimemuita kwa mpasta wangu ili tukae chini tusuluhishe ile maneno ilikuwa, akaruka. Sasa hiyo inamaanisha ya kwamba sasa yeye amekimbia hapo kwa sababu anajua chenye alinifanyia, amekimbia hapo ndio sasa kuja kuniharibia jina ndio tukosane na nyinyi kabisa.
Hakuna kukosana juu unajua ajali na mambo ya kukosana iko different kidogo, but sasa unajua hii mambo ndio imefanya tusanyane pamoja, hata angalau mambo mawili kama hiyo ya kukosana.
Mmesanyana kuniongelelea mimi au nani?
Si ni familia, sio ati ni kijiji, ni familia, tuko familia, sio kijiji kizima, ni familia. Unajua familia ni kitu ya maana, jambo zenye mko na mambo ya kuruhusiana ruhusiana, hata ingalau mambo ya harusi hata mimi sikuwa naitaka, lakini juu nimeona ameguswa na roho kuja kuangalia plata yangu, hata mimi kana ya kwamba ndio nimeona roho yangu imesuka kidogo, kaona nikutafute nikuelezee.
Sasa mimi ninaona ya kwamba mnanipatia kazi ngumu. Nyinyi unajua mnataka kunipatia huyo, sijui ni nini anafanya hapo nyumbani. Unajua mnaweza nipatia kazi nyingine ngumu na ni hata nichukue tu ndege tu hapa na nikuje nionane na huyo, kwa sababu naona ni kama tena anataka kuwapatia maneno mengine yenye haifai.
Hakuna mambo ingine. Sasa wewe ndio ukiona ukuje ni helicopter, hiyo ndio itakuwa vyema. Juu hata sisi tunakuhitaji saa hii ili tusuluhishe hiyo maneno, tuone kama mtaendelea. Unajua hata watoto wanashangaa ni nini inaendelea, huyu ako huko, huyu ako huko.
Hiyo ingine mimi sitaki kujua kwa sababu huyo ndugu yangu ndiye alifanya tukosane na Rose. Hiyo ingine mimi sitaki kujua, lakini sasa nauliza, unajua sasa mimi hata nikikuja hapo sioni vile kutaweza kuwa tu hapo, kwa sababu huyo naona tena amekuja kuniwekea maneno mengine yenye haifai.
Unajua ni vyema hatukuwa tunahitaji mambo mingi, ni ile tu sura yako ionekane, sauti yako ionekane in life, badala ya mtandao hivyo. Unajua uko mbali kidogo.
Nijue yeye anaendelesha nini, nataka kujua yeye anaendelesha kitu gani tu hapa.
Hakuna kitu kenye anaendeleza hapa juu ni ile kuja kuangalia mgonjwa hali iko namna gani, hiyo tu. Sasa unajua hata wewe ukichukua kama kitu kama hiyo ndege mpata ajali, lazima marafiki kutoka maeneo mbalimbali wakuje kukuona.
Hebu fanyeni hiyo, mimi sitaki kusikia. Hebu kateni simu, wacha nione vile mimi nitafanya, kwa sababu huyo naona tena anataka kuanza kuamsha maneno mengine yenye ambaye mimi sikuwa nataka. Hebu wacha mimi nione ni nini ninaweza fanya, kwa sababu hebu nijue ni nini anataka tu kabisa.
Ile kitu naona mind zake vile ziko, unajua sisi ni watu wazima, wewe ni ndugu yangu na huyu ni dada yangu Rose, Pato ni mtu mwenye amekaa kwa familia.
Huyo hata sitaki sasa, hata sitaki kumsikia maneno yako kwa sababu naona ni kama hata wananikula kazi, mambo yangu imesimama, kazi, biashara sijui iko namna gani. Yeye hiyo kwa boma hata hakuna mtu ako kwa hiyo boma. Sasa hata sijui ni nini. Hebu wacheni na hiyo maneno kwanza nijue vile. Hata anakuja hapo saa hii saa hii nijue yeye anaendelesha kitu gani. Hiyo hata hatutaongea kupita hapo.
Kwani kana ya kwamba uyuko allowed, uyuko Kenya? Amekata.
Unajua kujiweka mbeki.
Anasema anachukua ndege.
Sijui nichukue ndege, sijui nifanye aje.
Si kama anaweza ruka afike hapo. Lakini wacha akuje waongee.
Waongee, si ndio?
Mimi sina shida.
Ma'am.
Na unajua sasa vile inatokea hivyo, labda hiyo hasira, Hiyo hasira itamfikisha hapo.
Unasikia, wacha achukue ndege sahi sahi.
Jinsi ambayo anaongea ni kama sasa wacha tumpe time.
Tuone kama atafika leo ama atafika kesho, lakini sasa
Ai, flight ya Nairobi mpaka hapa sasa inachukua kama hata 1 hour ni mrefu. Si ndio?
Labda 1
40 minutes.
Ni 40 minutes, but tena
Itashuka wapi?
Itashuka Kisumu.
Mshuka Kisumu. Tena achukue.
Sasa kutoka Kisumu kufika hapa ndio karibu.
It's tu kama 3 hours.
Kutoka Kisumu mpaka hapa. Sasa si anapiga hesabu tu ya minus.
Hiyo ni minus.
Labda.
Ama anakuja na chopper.
Ama ama akichukua chopper itamwangusha Kisii.
Sidhani atachukua tu
Hata chopper inaweza mwangusha hata hapa. Chopper siko nini?
Labda sasa ndio hatujui atachukua gani.
Lakini Ezekiel akichukua chopper si tunaweza, I wish nichukue ipate ikiwa kwa kamera.
Hiyo safari yote itakuwa ametulia kidogo juu ya uchungu unajua nayo na umbali nayo.
Imepanda na atakuja. Lakini vizuri akuje pia aongee na familia yake. Hata kama mimi nitajitoa, hata kama mimi sitakuwa hapa, ni vizuri kwa sababu unaona hiyo asili itamfanya afike.
Utajitoa kwani utaenda wapi?
Asipi narudi Nairobi.
Ezekiel. We? Oye jamaa. Kuchukua ndege na hataki kusaidia ndugu yake, hiyo ni maswali zingine zinafaa kuwa.
Huyo mtu ni kama yuko normal.
Eh?
Sijui.
Lakini wacha tusimwekee maneno kwa mdomo, wacha tutegee tuone kama atafika. Lakini ningetaka pia tujuane zaidi, tuongee mawili matatu, labda kama kabla hajafika. Pia yeyote mwenye ako hapa mtaka mjue pia Rose Selina Show iko, Selina alifungulia channel and by grace of God inaendelea mzuri. Tafadhali kama uko hapa na hujajua kama Selina ako na channel, ingieni pale. Niko sure leo atazungumza na mama yake, atazungumza na mandugu zake, in-laws wote. Tafadhali make sure you follow her. We appreciate a lot. One Kenya, one love.